Mtazamaji bwana, wadau mbalimbali wameanza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi huko mitandaoni. Kama unavyojua ni kwamba story ambayo ina trend au mtu ambaye amekamata mji sasa hivi ni ZUCHU, DIAMOND pamoja na mtoto wao. Yani the only story ambayo ina make headline kwa sasa mitandaoni ni sakata la ZUCHU kujifungua. Sasa basi hakuna msanii mwingine yoyote yule ambaye anasikilizwa sasa hivi, hakuna msanii mwingine yoyote yule ambaye anapewa attention, hakuna msanii yoyote yule sasa hivi ambaye ana trend huko mtandaoni zaidi ya DIAMOND, ZUCHU na mtoto wao. Hivyo basi tunaweza kusema kwamba ni kama vile wameishika mitandao, wamesimamisha nchi kupitia social media. Kwa hivyo basi wadau mbalimbali bwana wamekuja kuzungumzia hilo swala. Kwa mfano hapo bwana, kuna mdau amekuja amesema kwamba kinachotakiwa ni kwamba msanii kama anajisikia, wasanii sasa hivi wameanza kulalamika kwamba hakuna kitu ambacho kinachotrend sasa hivi, wao hawatrend, wakiachia ngoma sasa hivi hazitosikilizwa tokea ZUCHU ajifungue. Sasa basi huyu jamaa amekuja kutoa kama vile ushauri kwa wasanii, wanachotakiwa kufanya bwana ni kupita na upepo. Yaani cha kufanya kwa sasa hawana jinsi, ni kupita na upepo huo huo wa ZUCHU kujifungua. Kwa maana ya kwamba bwana wasanii hawa bwana wameshauriwa kwamba ni jambo la heri au la busara sana kwao wakiamua tu na wenyewe pia wapeleke zawadi, kwani watatrendi. Wadau bwana wanakuambia kwamba hapa kinachotakiwa kufanyika bwana ni kwamba wasanii wapeleke zawadi kama wanataka kutrendi, wapeleke zawadi tu kwa DIAMOND na ZUCHU. Kwa hiyo hata HARMONIZE, msanii ambaye yuko katika competition kubwa kidogo na DIAMOND Platnumz, ameshauriwa ili watu waweze kumpa attention apeleke zawadi na yeye pia kwa ZUCHU. Kwa hiyo HARMONIZE bwana ameshauriwa apeleke zawadi kwa ZUCHU, na sasa hivi huko mitandaoni ukipita katika peji mbalimbali basi lazima utakutana na hizo picha zikiwa zinamuonyesha HARMONIZE na yeye pia yupo hospitalini pale amepeleka zawadi baada ya ZUCHU kujifungua. Lakini ukiangalia kwa uzito zaidi, hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sasa hivi hakuna msanii yoyote sasa hivi ambaye amepewa attention zaidi ya DIAMOND na ZUCHU. Sasa hivi kwa mfano msanii kama vile HARMONIZE akisema kwamba atoe nyimbo, hapo atakuwa amepiga konzi kinyago au ametwanga maji kwenye kinu.
Bana, hivi unajua kuna watu hawajiongezi. Yaani kuna wasanii hawajiongezi, watu maarufu hawajiongezi. Alafu ana kazi ya kulalamika. Jamani ana trend yetu na mtoto wake, ana trend yeye, mke wake sio nini, mimba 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 kitu gani? Oya, utalalamika sana. Unashindwa kujiongeza, peleka hata zawadi uwepo kwenye huu upepo. Wewe si mwanamuziki wewe, wewe si mtu maarufu, muona Nandy? Nandy kaona sio kweli.
Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kwelikweli. Kiukweli ni kwamba ukipita katika mitandao ya kijamii basi moja kwa moja lazima utakutana na taarifa hizi ambazo nakuletea, lakini tunakuletea kiundani zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea wakati ambao ZUCHU bado yuko hospitalini. Ukizingatia kwamba ni ZUCHU bwana amefanya surprise na ameonyesha jinsi gani ambavyo anajiamini, kwa sababu ukiangalia upande wa Wema Sepetu, yeye wakati Wema yuko mbioni kujifungua, mambo kidogo yalikuwa tofauti, kwa sababu Wema yeye bwana hakutangaza rasmi kwamba yuko na ujauzito. Ni kwamba Wema amekuja tu kuwashtukiza watu mbalimbali kwamba tayari ameshajifungua. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Wema yeye upande wake bwana alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu. Kwa hivyo basi hata kutangaza kwamba yeye ni mjamzito alikuwa anajua kabisa kwamba italeta husda na maneno mengi mitandaoni. Kwa hivyo basi Wema Sepetu bwana akaamua afanye hilo jambo kwa siri ya hali ya juu, na mpaka baby shower yake ilikuwa ni ya siri, walihudhuria watu wake tu wa karibu ambao walikuwa na uwezo wa kutunza siri hiyo. Lakini baada ya Wema kujifungua sasa ndipo akaanza kuposti picha akiwa yuko na ujauzito, akaposti videos za baby shower yake, akaposti ushahidi akiwa yuko hospitalini wakati anajifungua na mambo mengine mengi. Sasa basi jambo ambalo bwana tumekuja kulishuhudia this time around ni kwamba kwa upande wa ZUCHU bwana, yeye ameonyesha kujiamini kweli kweli, kwa sababu kipindi yuko na ujauzito of course alikuwa anafanya siri, japokuwa kila mtu alikuwa, watu wengi sana walikuwa wameshaanza kufahamu kwamba ZUCHU ni mjamzito. Lakini Lakini baadaye bwana, ni kwamba siku ya juzi, kama unakumbuka, tulikuletea taarifa hapa Trend TV kuhusiana na baby shower ya Zuchu pamoja na gender reveal ambayo aliifanya nyumbani kwake Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambapo katika sherehe hiyo bwana ni kwamba Zuchu bwana alionyesha kwamba tayari yeye ni mjamzito na anakaribia kujifungua. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba tarehe ya kujifungua kwa Zuchu iko karibu kiasi hicho, lakini yeye alionyesha kwamba tayari ni mjamzito na akaonyesha kwamba ana expect kupata mtoto wa kike. Na baada ya hapo ni kwamba bibie Zuhura bwana, kweli the next day tukapata taarifa kwamba yuko hospitalini, na siku iliyofuata tukafahamishwa kupitia ukurasa wa Diamond mwenyewe kwamba tayari Zuchu ameshajifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa upande wa Zuchu bwana amekuwa na kujiamini, yani ameonyesha tokea akiwa ni mjamzito kabla hajaenda kujifungua, ameonyesha, kila mtu akawa anafahamu, kwa hiyo kila mtu akawa anasubiri kumuona Zuchu akiwa anaenda kujifungua, tofauti kabisa na watu wengine ambao waga wanafanyaga siri mpaka pale wakishajifungua tayari ndipo wanapokuja kutoa taarifa, lakini Zuchu yeye ametoa taarifa kabla hata hajaingia leba. Na sababu ambayo inafanyaga watu wengi sana wanafanyaga siri mpaka wakishajifungua ndo wanakuja kutoa hizo taarifa ni kutokana na kwamba wanaogopa mambo ya husuda, kuweka vitu mitandaoni bwana. Watu wengi sana huwaga wana hofu kuona kama vile watapigwa majuju na vitu vingine kama hivyo, lakini bibie Zuchu yeye kwake imekuwa ni tofauti. Ameamua kujiamini na kuonyesha wazi kwamba ni mjamzito na anaenda leba, na of course ameenda leba na amejifungua salama, jambo la kumshukuru Mungu. Na baada ya kujifungua ndo hivyo bwana, mambo ni mengi, video ni nyingi kweli kweli, yani hata ukipita kwa Wasafi wenyewe wamekuwa wakiposti video nyingi sana, na kuna mengi sana makubwa yanakuja, kwa sababu sasa hivi hapa watu wengi sana walikuwa wanasubiri tu wamuone Mama Dangote, Esma Platnumz, watu ambao walikuwa na ugomvi na Zuchu, waweze kuwaona na wenyewe nao pia wakijumuika na familia pamoja na ukoo mzima wa Diamond hospitalini. Maana jambo ambalo linafahamika ni kwamba Esma Platnumz bwana na bibie Zuchu wana ugomvi, lakini pia Mama Dangote naye pia hana maelewano mazuri na Zuchu. Hivyo basi tokea enzi zile ambazo Zuchu akiwa bado si mjamzito, mahusiano yake na Diamond kidogo kwa namna moja au nyingine yalikuwa yana mashaka mashaka upande wa ndugu zake hao wawili wa muhimu kabisa katika maisha ya Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote mwenyewe. Lakini at the end of the day jambo ambalo tumekuja kulishuhudia bwana ni kwamba tayari Zuchu kumbe ameomba msamaha na ametaka kuwepo na maelewano baina yake yeye na familia nzima ya Mama Dangote, akiwemo Esma Platnumz akiwa kama dada wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi hiyo bwana inaonyesha jinsi gani ambavyo Zuchu bwana ameamua kutafuta amani, ameamua kutafuta ile peace kwa ajili hata mwanaye akija akizaliwa bwana azaliwe katika familia ambayo ina upendo, maelewano na amani. Kama unavyoelewa kwamba bwana upande wa pili bwana kwa mwanadada mwingine ambaye amepata mtoto na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobetto. Kwa upande wake watu wengi sana wanadai kwamba hakuna maelewano mazuri kati yake yeye na familia ya Mama Dangote. Hiyo inapelekea hata mtoto wa Hamisa Mobetto amekuwa hashirikishwi sana katika vitu muhimu, yani vya kuspend time na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zuchu nadhani amejifunza kitu kutokana na hilo, hivyo basi yeye ameamua kuchagua njia tofauti ya kutaka amani na familia hiyo.